Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba siasa hapa nchini Kenya zimeanza kushika moto na sasa ukisinzia tu kwenye mitandao ya kijamii utapitwa na mambo mengi. Mtazamaji, ilianza kama mchezo wakati ambapo Rigathi Gachagua aliweza kufichua kwamba Rais William Ruto halali, Rais William Ruto amechoka, Rais William Ruto amekonda masikio, jambo ambalo liliweza kumkasirisha Rais William Ruto. Na siku ya leo akiwa maeneo ya magharibi mwa Kenya, hasa kaunti ya Bungoma, Ruto amefunguka na kuweza kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua na yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i, ambapo amesema kwamba wengine wamekula wameweza kunenepa na hata wanashindwa kutembea na hata kulala, akiweka wazi kwamba sasa watu wanafaa waweze kuenda gym kuweza kufanya mazoezi. Jambo hili limeweza kuacha viongozi wa upinzani na machungu sana, huku wakiendelea kumshambulia Rais William Ruto. Mfano tu yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i amejitokeza na kuweza kumjibu yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto akisema kwamba yeye huwa hakuli kwa bibi yake na kwa hivyo lazima kuwe na heshima. Je, kwa maoni yako mtazamaji, unafikiria kwamba Rais William Ruto alifaa kuweza kuwa na heshima kuweza ama angeweza kuepuka kutumia maneno kama hayo, ambapo wengi wanasema kwamba ni maneno ya aibu sana ambayo Rais William Ruto aliweza kuyatumia kuweza kushambulia viongozi wa upinzani, ambapo hakujawahi tokea viongozi ama rais yoyote kuweza kutumia maneno machafu kama hayo, ambapo siku ya leo Rais William Ruto aliweza kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pia akifichua kwamba Rigathi Gachagua aliweza kutia mtu mimba kisha akaweza kutoroka mtoto pale, jambo ambalo limeweza kuacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima. Na pia Ruto ameendelea kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i. Hebu tuweze kuitazama video hii, upinzani ukiendelea kushambuliana ama ukiendelea kushambulia upande wa
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa bure. Mount Elgon hoye! Mount Elgon hoye! Mnasema tuendelee na Kenya, tuachane na hao wapuzi, tuendelee na Kenya. Kwa hivyo Mount Elgon mnasemaje? Ati Mount Elgon mnasemaje? Ati Mount Elgon mnasemaje? Na Bungoma mnasemaje? Hebu nione tutam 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 tutam. Aya, niko hapa na viongozi wengi, niko hapa na gavana wetu. Ngoja.
Mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda?